Karibu Latona Hotel.
Nimeisikia sana na Garato amekuwa mpiganaji wetu wa muda mrefu. Nawashukuru sana makamanda wote wa Nyansurura, viongozi wangu na wanachama na wapenzi, kwa namna ambavyo mmekilinda chama chenu katika miaka 7 ya giza. Vyama vingine vimeshindwa kusurvive, vimekufa. Chadema kimeendelea kuwa chama imara katika nchi yetu, na sasa tumerudi barabarani kurejesha heshima ya Chadema, kurejesha haki ya mwananchi katika sura yake na moyo wake. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa namna ambavyo mmekilinda chama chenu. Safari yetu ya kutafuta haki, kutafuta uhuru, kutafuta maendeleo ya watu wetu ndiyo kwanza inaanza. Tumecheleweshwa kwa miaka 7, lazima sasa tukimbie badala ya kutembea. Kama ambavyo Nyansurura mlishajitambua, basi kata zote za jimbo la Serengeti lazima zikajitambue. Lazima wananchi na vijiji vyote wakafunguke, wawe tayari kubadilisha Chama cha Mapinduzi. Hawa ni lazima tuwapeleke likizo kwa kupitia sanduku la kura uchaguzi wa 24 25. Sawa sawa ndugu zangu.
Waliozungukwa na rasilimali ndio wenye sura za umaskini na umaskini sana. Inashangaza sana. Nilipokuwa nakuja tumeona mgodi wa Nyamongo wa dhahabu. Hapa ni mbuga za wanyama. Serengeti ni mbuga ya pili kwa ukubwa duniani na kati ya mbuga mashuhuri na maarufu duniani. Watu wake ndio nyie. Hata msiponiambia hali yake, Roho wa Bwana ameniambia nyie mmechoka, mna hali mbaya, na msifanye mkesha wa kumkemea shetani na umaskini. Fanyeni mkesha wa kuiondoa CCM madarakani. Asanteni sana.
Wamekuwa maskini kwa sababu rasilimali za nchi yetu zinaporwa. Umeona Nyamongo ile ingeweza kutumika kwa manufaa ya mkoa mzima na hata eneo hili, kwa sababu proximity ya Nyamongo ni kuvuka daraja, kwa sababu jimbo langu mimi limeishia hapo darajani. Kianza hilo daraja kuja upande huu ndio huko Serengeti, kuanzia kule kurudi kule ni Tarime vijijini. Unaangalia proximity ni karibu, lakini watu wetu ndio hawa, maisha yao ndio haya. Kwa hiyo ndugu zangu, mtuunge ukoboko, tuiondoe CCM, tuweke mazingira ambayo nyie mtanufaika na rasilimali za nchi yetu. Sawa sawa, tunaelewana buya? Kuliko mzungu anavyochukua mali hapa anaondoka nayo na watu wanabaki maskini.
Karibu Latona Hotel.